Hebu acha kujizima data. Mimi si nilikwambia kabla ya hili tukio kutokea?
Ilishatokea sasa, tupaswi kulaumiana.
Mimi lazima nikulaumu kwa sababu wewe ndio ulisababisha kifo cha mtu wangu.
Sasa kama ukiendelea kunilaumu ndo utarudi.
Unasemaje? Mimi nakuuliza unasemaje?
Hebu acheni upumbavu. Hivi mnadhani mkipigana ndio itakuwa njia ya suluhisho? Kama kufa, kila mtu atakufa kwa wakati wake ukifika. Hivi hamfikirii tulikuja wangapi na leo tumebaki wangapi? Alafu mkipata jibu muendelee kufanya ujinga mliokuwa mnataka kuufanya.
Sasa hivi ninachokihitaji. Sasa hivi ninachokihitaji.
Mno. Mimi mwenzako nimezidiwa.
Sijui. Kwani unaumwa?
Simaanishi kuumwa.
Sasa hivi ninachokihitaji.
Mambo handsome.
Wewe. Alafu wewe si ni kale katoto likopotea huku ndani. Fikaje hapa? Na umekaa nje peke yako, hujui kuna babu kishoka huko nje? Eh?
Na mimi mbona tu nipo humu ndani.
Wewe.
Wewe ni handsome. Wewe ni handsome.
Ni nani mwenye mtoto?
Mi babake, huyu babake.
Kwenda babake. Ndio. Nipe kanuni moja ya sheria inayosema Mtoto akiwa masomoni anaozeshwa. Sawa sawa.
Huyu ni mtoto wangu mimi.
Hata ingelikuwa jiwe lako umejenga nyumba yako.
Mzee sielewi.
Nataka uniambie ni kanuni gani iliyokupa wewe kutaka kumuozesha mtoto? Wakapo
Baba, sikiza nikwambie. Hapa mnatupotezea muda. Isitoshe mimi nishatoa hela zangu, nimepoteza muda wangu mwingi, nimeacha kazi zangu.
Wewe ujue nimetoa hela zangu ujue. Wewe. Kwa pole. Askari, no. Kamata.
Mimi sidhani kama nyumbani kwako unakosa kijana kama mimi. Hicho unachonifanya ni udhalilishaji mzee wangu. Hili swala tunamaliza tu.
Wewe twende si mimi kwa
Mwenyekiti. Mimi nipo serious ninachokwambia. Sawa. Mimi sidhani kama au hata ukitupeleka jela watakupa chochote mzee wangu. Wanakutumia tu. Mimi nitakupa shamba langu la minazi au la mpunga ukitaka. Na hata kijana wako pia nitampa shamba. Hili swala liishi hapa hapa mzee, tusende mbali.
Analo shamba huyu.
Kwa nini sasa mzee wangu? Wanakutumia hata kupa chochote mimi nakwambia.
Unajua ile rushwa Unanitangazia rushwa mimi?
Mashamba.
Hapana mzee.
Sikilizeni. Unajua hapa kijijini kwangu haya mambo sasa hivi yamekuwa mengi sana. Sitaki kusikia tena hili swala kama litatokea tena.
Hili la mwisho.
Mtawapoteza. Tena mtapotea kweli.
Sawa.
Sawa.
Hili
Mzigo wangu vipi?
Mizigo baba unapata. Ila sasa kwa mazingira haya tulipotoka hivi utata mzito, hatuwezi tukafanya hichi mchakato wote.
Na hapa haliwezi likaja shamba hapa.
Ila cha kufanya si ngoja tutangulie mbele na njoo. Mimi nakupa shamba. Mimi na mashamba mengi mzee, mimi na hela.
Haya, poteeni. Potea.
Haya, asante. Asante sana.
Potea.
Shoga yangu, kwanza asante. Kweli kuna kumwita mwenyekiti?
Wewe baba, nilivyojizatiti mtoto mbio mbio kwa mwenyekiti. Nikasema huyu Hadija ni mwache aendelee acheze Kigoma. Yule. Mara angeniharibia yule.
Yaani mwanangu, nakushukuru.
Wewe. Kwa hiyo mimi ni handsome.
Unakuwa nzuri.
Eh. Mtoto siku hizi wamechachuka.
Na hizo nywele zako zilivyo shombe shombe kama Mwarabu.
Wewe mtoto unanichanganya. Kwa hiyo umenielewa. Twende sasa. Toto. Toto. Ulikuwa ni mtego. Kai mama.
Vipi? Mbona sikuelewi kuna nini?
Sasa hivi ninachokihitaji
Nahisi kuna kitu kinataka kutokea.
Kitu gani?
Sijui ni kitu gani, ila naiona sura ya damu.
Lakini si ulimpa kinga?
Yes. Sitamsaidia.
Asante.
Habari za nyumbani?
Nzuri, tunashukuru Mungu.
Karibuni.
Asante. Sasa mwenyekiti, hapa sisi tumekuja tuna shida.
Ndio. Sawa.
Unaona hapa anaitwa Sikitu.
Sawa.
Ni binti ambaye jirani yangu tu chumba cha pili ninapokaa hapo.
Ndio.
Huyu mtoto ana matatizo sana.
Ndio.
Ametokea huko Morogoro vijijini.
Mhm.
Ila mimi nimfahamu baada ya kuletwa na jirani yangu ambaye anaitwa Banana.
Mhm.
Akanitambulisha kuwa huyu ni mke wake.
Mhm.
Aisee, nilistuka sana. Kuna mtoto mdogo kama huyu kuolewa.
Mhm.
Maana kwa kumkadiria tu pale haraka haraka nikasema mtoto kama ana miaka 16 basi ana miaka 15.
Sawa.
Nikaona labda viwanda kwa watoto wa siku hizi kukimbiliaga ndoa kabla ya umri wao.
Na ndio.
Lakini sasa nikawa nimetulia zangu, na nastuka mtoto huyu hapo anakuja.
Ndio kupata msaada.
Mama, naomba unisaidie. Nikastuka. Nikusaidie? Ananiambia nikusaidie nini?
Mhm.
Ndio akaanza kunisimulia matatizo aliyomkuta. Kumbe bado huyu binti amewezeshwa kilazima. Yaani babake unakuona hapo kachukua pesa ili anunue mashamba, aendeleze maisha yake, sijui apate utajiri.
Mhm.
Kamkatisha masomo huyu mtoto akiwa kidato cha kwanza.
Mhm.
Kwa mimi nikaona hivi, sina msaada wa kumsaidia.
Mhm.
Nikamwambia twende nikupeleke kwenye ofisi za serikali ya mtaa.
Sawa.
Wale kwa sababu wanajua mambo ya sheria, twende kule watakusaidia kisheria ili uweze kupata haki yako.
Sawa.
Ikiwezekana urudishwe wapi?
Shule.
Wewe huko na uendelee na masomo.
Nenda kusoma.
Kwa mzee wangu naomba mnisaidie huyu binti anatia hata huruma hapo na kumuona. Umri wake mdogo maskini ya Mungu. Na ndoa juu.
Huyu bado mdogo sana. Karibu sana.
Asante.
Kuolewa chini ya miaka 18 makosa, yaani chini ya miaka 10 makosa. Kwa hiyo utakachokifanya kwa sasa mbele ni kuandikia barua uende naye polisi, ili polisi washughulikie swala kwa ajili ya kukamata polisi. Babake si yupo?
Yupo.
Basi, hakuna shida. Wako barua, nenda polisi. Polisi watawasaidia ili mtoto aendelee na masomo yake.
Naomba unisaidie, naogopa kakaangu na mamangu kuuawa.
Uwe na amani. Ukishafika polisi swala litashughulikiwa na utakuwa na tatizo lolote wala mama hawezi kupata matatizo. Sawa? Uwe na amani.
Usijali mdogo wangu. Kama ujanja ujanja umefanyika huko kijijini, lakini hapa mjini ni vitu vingi tofauti. Yaani hapa utasaidika na haki yako utapata na shule utarudi, mdogo wangu, umesikia? Wala usijali, yule baba yako yule anajifanyia mjanja, eti wewe utawaua mdogo wako, sijui hakuna lolote.